Kuna watu ambao umeacha kwenda kanisani kwa sababu tu kuna neno ambalo liliwahi kuhubiriwa ambalo wewe hukulielewa, ulihisi kama unasema wewe, ulihisi kama unasimangwa wewe. Kwa hiyo umehama kanisa, umemhama mchungaji, hauendi kanisani tena. Unahisi kama kanisani ni sehemu ambayo wanataka matajiri tu, kanisani ni sehemu ambayo wanataka watu ambao wana vyeo, ndio unavyodhani. Lakini nataka tu nikwambie kitu, sio kila neno ambalo linahubiriwa kanisani linakuwa la kwako, lingine linakuwa la watu wa kwenye familia yako. Mungu anakutumia wewe ulisikilize ili uende ukawaambie wao. Lakini most of the time tunachukulia mambo personally. Wengi tuna ugomvi na Mungu, tunamuona Mungu mkatili kwa sababu tunachukua vile ambavyo sio vya kwetu. Mchungaji anaweza kawa anahubiri kuhusu pengine zaka, kwa sababu wewe huna kazi, unahisi kama mchungaji anakusimanga wewe au mchungaji anapenda sadaka. Kwa hiyo umeamua kabisa kwamba nitasali nyumbani kwa sababu unaona mchungaji huyu ananichanganya, kila sehemu tukienda siku hizi wanahubiri kuhusu sadaka, sadaka, sadaka. Ni kweli wanahubiri kuhusu sadaka, ila hawakuhubiri wewe. Wanakufundisha wewe ili hata baadaye ukija kupata hizo sadaka uje umtolee Mungu. There is no need ya kuchukia mahubiri, ila kuna kila sababu ya kujifunza kutoka kwenye mahubiri. Unajua, na muombe Mungu kila unapotaka kusikiza mahubiri. Sio kila mahubiri unatakiwa usikilize, unajua. Kwa sababu Biblia inasema zijaribuni kila roho, waraka wa kwanza wa Yohana. Na leo tutasoma kitabu cha Luka sura ya 8 ndio ambacho tutakitumia kuhusu story ya mwanamke aliyetoka na damu miaka 12. Hii story pia ipo kwenye Mathayo 9, lakini huku kwenye Luka ipo kwenye Luka 8. Na nataka tu kumwambia mtu ambaye anataka kuanza kusoma Biblia, kama unataka kusoma Biblia anza na kitabu cha Luka. Watu wengi wana recommend sana na kitabu cha John, but for me naweza kukuambia anza na kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kina habari ambazo zina mwendelezo, unajua. Ukiwa unasoma unaona kama ulikuwepo eneo la tukio. Okay, tuendelee. Kwa nini mama kusema hivi? Kwa sababu kuna watu ambao tumekuwa wanyonge, tumepoteza tumaini tena kabisa na makanisa. Mtu anakuambia bora niabudu nyumbani kuliko kwenda kanisani, kwa sababu kanisani watu siku hizi wachungaji wanahubiri majungu tu, wachungaji wanahubiri kuhusu sadaka tu, wachungaji wanahubiri kuhusu. Nataka tu nikwambie kitu, sio kila kitu ambacho kinahubiriwa ni cha kwako. Kila neno ambalo linahubiriwa linakuja na msimu wake. Kama ulikuwa sio msimu wako wa kupokea, kuna watu ambao ulikuwa ni msimu wao wa kupokea. Nina rafiki yangu mmoja ambaye anasemaga kila siku yeye kwamba mimi nikienda kanisani nakuwa na prayer points zangu, na kama nikiwa na prayer points zangu lazima pastor atapita kwenye prayer points zangu siku hiyo. Lakini kama nisipokuwa na prayer points zangu lazima unakuta pastor anahubiri kuhusu kitu kingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini leo tutasoma story ya mwanamke huyu aliyetoka na damu, halafu tutaelewa kwa nini nimesema hivi. Biblia inasema kusoma kwenye Luka 8 mstari wa 43, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitilika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa au na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Nadhani kufikia hapa mtu atakuwa anaelewa nini ambacho naenda kusema. Huyu mwanamke alitoka na damu miaka 12, na tunajua kwa mila na desturi za wana wa Israel, mwanamke yote ambaye anatoka damu hiyo mwendelezo wanakuwa kama wamelaaniwa, na ikionekana umefanya kitu chochote public, walikuwa ni wanapigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo huyu mwanamke alivyokuwa ametoka hapa, alipanga moja kwa moja kwamba aende aponywe na Yesu, na alivyofika pale alimgusa Yesu vazi lake. Alipomgusa Yesu vazi lake, Yesu aligundua. Na Yesu alivyouliza, kwa sababu lile neno alilouliza Yesu kwamba ni nani aliyenigusa halikuwa la watu wote, hawakuweza kuelewa. Na kwa sababu Petro alichukulia jambo moyoni kwamba hivi anawaza nini mpaka anasema hivi, ndio maana akamuuliza kwamba utasemaje kwamba nani amekugusa mbele ya makutano yote haya, wakati makutano yote yamekuzunguka? Yesu akamwambia kuna mtu alinigusa, na ndio maana niliona nguvu zimefanya nini, zimenitoka.
Na kweli yule ambaye alikusudiwa kusema lile jambo alisema ni mimi ndio niliyefanya hivyo. Na Yesu akamwambia neno lake kwamba imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Unaona? Kwa hiyo hii inatuelezea the whole story kwamba huyu mwanamke alikuwa yeye ndio mwenye shida. Makutano yote pale walikuwa na shida ya kusikiza neno la Mungu. Lakini neno hili la imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, na ni nani aliyenigusa, lilikuwa liwahusu wengine wote. Na ndio maana wengine wote hawakuelewa, walikuwa wanashangaa. Na Petro alichukulia hili jambo personally kwamba utasemaje umeguswa wakati upo kwenye kundi la watu. Yesu alijua kabisa kwamba kuna mtu ambaye amemgusa, lakini kwa sababu Petro alikuwa haelewi na hili jambo lilikuwa sio lake, akachukulia mambo personally na kusema kwamba utasemaje umenigusa. Kwa hiyo alivyosema hivyo, Yesu alivyouliza tena, kuna mtu amenigusa, nimeona, na ndio maana nguvu zimenitoka. Kwa hiyo huyu mwanamke alivyotoka, Yesu alivyomuona akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Kwa sababu hiki ndicho alichostahili kusikia yule binti, kwa sababu hili neno ndio lilikuwa la yule binti, halikuwa la makutano yote. Kwa hiyo watu wengi sana tumechukua vile ambavyo sio vya kwetu tukiwa tupo makanisani. Tumeacha kumwabudu Mungu kwa sababu tumechukua vile ambavyo sio vya kwetu. Ni kweli Mungu anamhudumia kila mtu tukienda Jumapili kanisani, lakini kuna kile kitu ambacho Mungu anamhudumia mtu binafsi. Unaona kwamba Mungu anaweza kaa anazungumza na watu ambao Jumapili hiyo ambao hawatoi zaka, kwamba hawatoi zaka timilifu. Lakini wewe kwa sababu unatoa zaka 500, mchungaji amesema unamtoleaje Mungu zaka 500? Umechukua ile jambo personal, lilikuwa sio la kwako. Umeacha kwenda kanisani kwa sababu tu mchungaji amesema kuna mtu ambaye alitoa zaka 500. Anaongea na wale watu ambao Mungu amewapa kipato kikubwa. Amekuja kuwaonya wale ambao Mungu amewapa kipato kikubwa wanatoa kidogo. Lakini wewe lile neno siku ile alikuwa lako, na haimaanishi kwamba usiondoke nalo. Unaweza kuondoka nalo ukajifunza kwamba kumbe Mungu akiniongezea kipato natakiwa pia niongeze amount ya kutoa zaka. Lakini wewe umechukua jambo hilo personal kwamba Mungu hanipendi. Kama ananipa 5,000 na kutoa zaka 500, anakasirika nini sasa? Huyu mchungaji anaongea hivyo kwa sababu gani? Siwezi kwenda tena kanisani kwake. Ni mchungaji ambaye anapenda kura. Ni mchungaji ambaye anapenda rushwa. Unakuta mchungaji anaongea na vijana kwamba kijana afanye kazi, lakini wewe umemwomba Mungu muda mrefu hajakupa kazi, kwa sababu mchungaji kila siku anasisitiza vijana kufanya kazi. Unaita na kusema wewe. Anawasema wale ambao wamepata kazi wanatake kazi for guarantee. Wewe ambaye unamwomba Mungu, kumwomba Mungu pia ni kazi. Usichukulie mambo personal yakakufanya ukagombana na Mungu kiasi hicho. Mungu anahudumia watu kwa nyakati na nyakati. Na ndio maana hata hapa Yesu alijua kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuhudumiwa. Kuna mtu ambaye amefanya jambo, lakini wengine wote walikuwa hawaelewi, kwa sababu hilo neno lilikuwa sio la kwao. Lakini Petro pia alichukulia jambo personal kwamba utasemaje kwamba mtu amekugusa wakati upo katikati ya makutano. Na ndivyo wengi ambavyo tupo, kwamba mchungaji atasemaje vile wakati anajua kabisa kwamba sisi hatuna ajira, ataongeaje hivyo? Watu wameacha kwenda kanisani kwa sababu mchungaji alihubiri hivi. Alivyohubiri vile, alikuwa anahubiri vile ujifunze kwa ajili ya future yako. Lakini kuna watu ambao walitakiwa walipokea lile neno kwa muda ule, kama ambavyo mwanamke huyu alikuwa anatakiwa aliseme hili neno kwa muda kwamba mimi ndiye, kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba yeye ndiye. Kuna watu ambao wanavushwa kutokana na hivyo vitu. We kama unajua kabisa Mungu amekupa kipato chako ni 500, stick with that. Usianze kusema kwa sababu mchungaji alihubiri kanisani alisema utatoaje zaka 500. Okay, fine. Kwa mwezi una uwezo wa kupata shilingi 5,000. Zaka yako ni shilingi ngapi? Ni 500. Kama una uwezo zaidi unaweza kutoa buku. Mchungaji anakuambia nataka zaka ziwe 5,000, hakuzungumzii wewe. Kuna watu ambao tunachukulia mambo very personal, na ndio maana tunawahukumu watumishi wa Mungu. Hatuwezi kufika sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Tunachukulia mambo very personal kama alivyochukulia Petro. Kwamba Yesu alivyosema kuna mtu amenigusa, alijua kabisa ndio ya makutano yako pale, lakini kuna mtu ambaye amemgusa ambaye anatakiwa azungumze naye. Usiwe tu mtu wa kukurupuka na mambo. Usiwe mtu wa kuweka mambo moyoni. Usiwe mtu tu wa kusema wachungaji siku hizi wanahubiri sana kuhusu mafanikio. Wanahubiri sana kuhusu kufanikiwa. Kama sio la kwako, epukana nalo. Nyamaza kimya. Kama unaona hilo sio la kwako, unaweza ukaskip ukamwomba Mungu kwamba Mungu, mimi nataka kihubiriwe kitu fulani ambacho kinanihusu mimi. Unajua, kuna siku mchungaji anaweza kuhubiri kwamba unakuta binti umri umeenda hujaolewa, lakini haufanyi kazi yoyote, unakasirika. Atahubirije hivyo wakati anajua kabisa kwamba sisi wengine hajaolewa, umri umeenda na hatuna kazi? Anazungumza na watu ambao hawafanyi kazi yoyote, hata kupika hupiki. Ndio watu ambao wanazungumza. Wewe kama unajijua unapika, kuna tatizo gani? Pengine haya anayokufundisha mchungaji hapo unatakiwa kuwafundisha wasichana wenzio.
Pengine Mungu anakutengeneza kuwa mwalimu mzuri kwamba ujifunze kutoka kwa mtumishi wangu jinsi ya kuhubiri. Lakini most of the time tunachukulia mambo very personal, kiasi kwamba tunakuwa na contradiction na Mungu. Uone kama hapa Petro alivyosema. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Mstari wa 45. Basi watu wote walipokana, Petro huyo alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yaani kwamba utasemaje mtu amekugusa katikati ya makutano? Na ndivyo wengi tunavyosema. Mchungaji atasemaje kwamba watu wanatoa zaka ndogo kati maisha magumu? Hazungumzi na wewe. Ila hilo neno ambalo analolifundisha hapa mchungaji linakugusu hata wewe. Kwamba kuna siku nyingine Mungu atakufanikisha, usisahau kumpa Mungu kile alichokufanikisha nacho. Mchungaji anaweza kaa anahubiri kwamba kuna vijana wazinzi. Unasema mchungaji anatuhukumu sisi kwamba ni wazinzi, mbona wengine tuko pure? It's not about you. Umeacha kwenda kanisani just because of that. Hivi unafikiri kwamba Mungu anamhudumia mtu mmoja? Mungu anatuhudumia watu wote. Mungu anatufundisha watu wote. Kuna maneno mengine ambayo yanaweza kaa yanahubiriwa hapo kanisani, yanahubiriwa wewe, kuna ndugu yako ambaye anafanya hivyo vitu, na ndio maana Mungu amekuleta wewe ukae kanisani usikilize, ili kusudi ukishasikiliza uende ukamwambia ndugu yako huko, ukamwambie kwamba la mwingine anakufuata Jumapili, leo umejifunza nini? Unamwambia leo mchungaji amesema 1 2 3. Mtu mwingine anaguswa. Mimi I remember one time kuna mdogo wangu niliwahi mwambia kipindi hicho hata mimi sijaanza kutoa zaka. Nikamwambia nikasema, wewe una kazi. Mungu amekupa kazi kwa uaminifu. Unapokea mshahara milioni 1. Haujaitoa zaka hata siku moja. What do you think? Na mchungaji alikuwa amehubiri kuhusu zaka kanisani. Na akasema hata kama una kazi, na mimi pia leo kama una kazi kipindi hicho, lakini Mungu amekupa pesa, toa zaka kanisani. Nikamwambia nikasema, wewe umeokoka, unamjua Mungu, lakini hujawahi kutoa zaka. Kwa hiyo ile neno ambalo mchungaji alihubiri kwamba kuna watu ambao wana kazi hawatoi zaka, mimi kipindi hicho kati sina, nilielewa tu kabisa kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa nikamfikishie ujumbe. Kwa hiyo tusichukulie mambo very personal kama Petro, tuchukulie mambo kwamba kila neno ambalo linakuja Mungu ana mtu wa kumfikishia. Unaona? Mungu ana mtu wa kumuelezea. Usiwe tu mtu wa kukasirika kwamba kwa nini, kwa nini hivi, kwa nini vile. Unaona? Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinahubiriwa kinakuhusu wewe. Kuna vingine vinawahusu watu wengine, na hao watu wengine wanahitaji kuponywa. Lakini wewe unabidi ushuhudie wengine wakiwa wanaponywa ili ujue Mungu anaponya. Kwa leo ni hayo tu. See you next time. Nawapenda sana.